Baada ya michezo miwili ya refa Ahmed Arajiga ambaye alichezesha mchezo wa Yanga dhidi ya AZAMFC, Yanga wakitoka sare wakitoshana nguvu ya bao 2-2, lakini refa Ahmed Arajiga alikuwa na sakata mengi sana katika mchezo huo baada ya kutokea malalamiko katika mchezo huo ambao Arajiga makosa mengi yalionekana kwamba ilikuwa ni ya kiupendeleo. Bao la Yanga, penalty ambayo alipata Yanga ambalo lilifungwa na Fei Toto, ni makosa ambayo yalionekana kwamba ilikuwa ni changamoto kwa upande wa Arajiga. Sasa mchambuzi wa soka ALLY Kamwe kuna maneno ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kocha huyu Ahmed Arajiga kwamba nini kifanyike, nini anakiona, nini kinafaa kifanywe. Je, refa huyu ana shida sehemu gani? Haya, ameandika baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison na Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bado kuna malalamiko ambayo yametokea kuhusiana na refa huyu Ahmed Arajiga baada ya tukio la Simba kunyimwa penalty ya wazi ambayo mwamuzi hakuiona mchezoni. ALLY Kamwe ameandika hivi: what a match, what a win. Mechi dume imeamuliwa na kiume. Point 10 kibinoni, vita ya kilele imeanza kukolea. Well done Juma Mgunda na benchi zima la ufundi la Simba. Huenda Enoch aliumia, lakini sabu ya Okra ilikuwa sahihi, japo nilifikiri Sako alitakiwa pia kubaki uwanjani. Kwa nini? Unapocheza na mpinzani anayekaba kwenye low block, watu 8 nyuma ya mpira, unahitaji wachezaji wazuri pembeni mwa uwanja. Kasi, ubunifu na uwezo wa kushinda 1v1 ni silaha ambayo Okra alikuja nayo uwanjani. Nilipenda sana fighting spirit ya wachezaji wa Simba licha ya dakika kuzidi kusogea, lakini concentration yao ilibakia kwenye mchezo. Ilihitaji ukomavu, uzoefu wa wachezaji wa Simba kupata alama 3 mbele ya Prison. Jamali Masenga, kadi nyekundu sahihi, no doubt, lakini huwezi kuacha kutaja ubora wake uwanjani dhidi ya quality ya Simba. Alicheza kwa moyo wake wote, akidhibiti kasi ya uwezo wa Fili kwenye turn zake ndani ya 18. Yule beki wa kushoto wa Prison mtu sana, Ibrahim Abraham, anakaba, anapandisha timu na cross zake zina macho kabisa. Akibaki na nidhamu, juhudi ya leo, bila shaka atakuwa na msimu mzuri sana. Welcome back Joash Onyango, ni jambo jema umerejea kwenye timu, lakini kama Prison wangekuwa wamejengwa kwenye counter attack, wangekuwa na madhara kutokana na fitness level yake. Kazi nzuri Shomari Kapombe, mikimbio mizuri kwenye nusu ya mpinzani. Nafikiri bado kuna kitu hakiko sawa kwa Shabalala. Sina hakika kama ni fatigue au, lakini hayuko kwenye ubora wake. 10 clean sheet nyingine kwa Manula, lakini performance bora kwa kipa wa Prison Hussein Habel. Wapeni tu posho yao. Wamejitahidi. Sasa amezungumza kuhusiana na refa Ahmed Arajiga, anasema refa Arajiga ni kama anatembea na pressure kubwa uwanjani. Achana na tukio la Fili ambalo lilistahili kuwa penalty. Kitendo cha wachezaji wa Prison kumzonga kutaka kuhakiki kadi ya Jamal Masenga ni ishara ya wachezaji kutaka kutumia pressure ya refa kusaka faida ya maamuzi. Kwa hiyo Ahmed Arajiga ni kama mechi ilimpalia mechi ya Simba, lakini pia hata mechi ya Yanga Afrika, mpira ambao ulikuwa nje na kwenda kutolewa kuingizwa ndani na baadaye kwa goli, pia nayo inaonyesha mechi nayo ilikuwa imempalia. Na kumbuka refa huyu ndo refa ambaye alichezesha michezo mingi sana ya Azam Sports Federation level kubwa ya fainali, nusu fainali, na moja marefa ambayo hivi sasa ndio wanategemewa katika mpira wa nchi yetu. Comment yako ni ipi kuhusiana na refari Arajiga na Performance yake katika michezo ya NBC Premier League, apumzike ama vipi? Hii ni S500 TV.